Karibu vile kwa sababu sitaki kumfanya nilokuwa naye apate wivu. Ya ile hatuwezi kupigana simu mara kwa mara hivyo, inabaki tu ile ushikaji na undugu kwa mbali.
Hivi ile Shamsa, ushawahi kuhusika kwa moja kati ya wasanii wa kuinua wasanii wengine kwa kutafuta kiki ya mahusiano?
Sijawahi.
Yale alikuwa anasema mitandaoni, kwa sababu kuna kipindi ukisema kweli kwa tunasikia mambo ya Mlilo yale.
Kwamba
Umeona kwako ikawa hatuelewi, kwa Mlilo ikawa hatuelewi.
Amlilo mshikaji wangu sana, rafiki yangu sana ya.
Okay, ni mshikaji wako. Kuna kipindi uliposti kwenye peji yako ukaandika maneno mengi sana, ulikuwa waraka mrefu sana. Ukawa unasema we kaka nitapeli, rudisha pesa zangu.
Nilikuwa nampeleka mjini apate followers. Unajua nyie nilikuwa namsaidia rafiki yangu apate followers, maana Tanzania wapenda umbea, lakini hatudaiani chochote.
Ndio maana kuna maswali.
Hilo ndo kubwa.
Lakini tumemuona Ruka kakaposti kwenye page yake kuwa yuko single, unajua kwenye ile ngoma ya Harmonize.
Sasa si tupo masuala ya Manara unamtaja huyo wa nini? Hapa tupo na Manara na mkewe Ruby, wapo wanatulia, wana enjoy, wanalea mtoto. Ndio ndani tuingie tujue kuna nini cha ziada. Ngoja niingie, alafu nikitoka nakuja kuwapeni majibu mazuri hapa.